Yafuatayo ni mambo 10 ya kutekeleza ili duka la vyakula lipate faida na hivyo kuwa endelevu. Baada ya kufanikiwa kuanzisha duka la vyakula, baadhi ya wajasiriamali hawafahamu cha kufanya ili biashara ipate faida na hivyo kuwa endelevu. Video hii inaeleza mambo muhimu 10 ya kutekeleza ili duka la vyakula lipate faida. Tunaomba msubscribe huduma zetu ili msikose video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa, kabla hujaanza biashara ya duka la vyakula, ni vizuri uwe una majibu au utafakari mambo 10 yafuatayo. Namba 1 ni kuweka malengo ya biashara. Ni muhimu uweke malengo ya biashara ya muda mrefu na muda mfupi. Namba 2 ni kutengeneza plani ya biashara. Ili kufikia malengo ya biashara, inabidi utengeneze plani itakayokusaidia kufikia malengo uliyoweka. Namba 3, kugawa biashara katika vitengo vya utendaji. Ili kuwe na uwajibikaji na ufanisi wa kazi, ni muhimu biashara uigawe katika vitengo vya uwajibikaji. Mfano wa vitengo ni kama vile vya mauzo, masoko, manunuzi, store, uhasibu na kadhalika. Nne, kuteua viongozi wa vitengo vya biashara. Baada ya kugawa biashara katika vitengo, kinachofuata ni kuteua viongozi watakaosimamia na kuwajibika kwa utendaji wa kila kitengo. Tano, kufanya uchambuzi wa soko la biashara. Ili uweze kukabiliana na changamoto mbalimbali za kibiashara, ni vizuri ufanye uchambuzi wa soko la biashara ambayo unafanya. Siku zote mfanyabiashara hukabiliwa na ushindani. Usikubali uwe wa mwisho kwenye ushindani wa biashara. Kama unataka mafanikio, tangaza biashara yako na Tan Business Channel Online Television. Sita, kufanya uchaguzi wa wateja. Mafanikio ya biashara kwa kiasi kikubwa hutegemea aina ya wateja unaowachagua. Ukifanya uchaguzi mzuri wa wateja, biashara yako itafanikiwa kufanya mauzo makubwa ya bidhaa au kutoa huduma. Saba, kufanya uchaguzi wa bidhaa. Baada ya kufanya uchaguzi wa wateja, ni muhimu kufanya uchaguzi mzuri wa bidhaa ambavyo vitavutia wateja. Nane, kutengeneza taarifa ya utendaji ya biashara. Ili kufikia malengo ya biashara, ni muhimu kuanzisha utaratibu wa ufuatiliaji wa utendaji wa vitengo vya biashara. Ufuatiliaji unahitaji utengenezaji wa taarifa mbalimbali za utendaji wa biashara. Tisa, kutengeneza hesabu za biashara. Ili kufahamu kama biashara inapata faida, mali za biashara zinaongezeka, madeni ya biashara sio ya kutisha na mtaji wa biashara unaongezeka, ni muhimu kutengeneza hesabu za biashara. 10, kutangaza biashara. Usianzishe biashara kimya kimya kama vile unajiiba au hutaki ujulikane. Piga kelele watu wote wa eneo unalotaka kufanya biashara wafahamu kama upo. Matangazo yanatakiwa yawe ya aina mbili. Kwanza ni kuitangaza biashara ili ifahamike kwa wateja na jamii kwa ujumla. Na pili ni kutangaza bidhaa au huduma ili wateja wazifahamu. Naona tumefika mwisho wa video yetu inayohusu mambo 10 ya kutekeleza Ili biashara ya duka la vyakula iweze kupata faida na hivyo kuwa endelevu. Na kuomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.